Tambo.
Niachie tambo hiyo kwema.
Afu jifanye chenjeo hivyo hivyo anatakutana chenjeo mwenzio.
Tumegundua kwamba alipata bahati ya kumuua chifu.
Samehe.
Tukuvumilia hivyo mara ngapi? Shoga yangu tushakuvumilia mpaka umeshafika hapa.
Kasanga mdogo wangu antusha kujamba kati ya nali ayo midamu. Unajua kwa sababu gani panga nimeweka chini? Na uwezo wa kupiga bila kutumia panga, nitatumia uwezo binafsi.
Tabia sio nzuri. Unakaba watu, unapiga watu.
Oya wewe, usitake mpaka nitumie nguvu ujue utakuja kwa midamu sasa hivi. Acha tambo.
Tukadanga sisi tukulipia deni lako inahusu, unafikiri tunafanya kazi BOT au kitu gani?
Oya usio. Poa, atakutana katika kona zetu zile zile. Kibakubaku.
Sasa kitu basi. Unanioa.
Sio kwa mapenzi haya ya vita.
Kitaa kizima ananijua mimi nani hichi. Nikiamua kivuruga mimi nakunya tu. Hamna mtu wa kunizuia, amenisoma wewe.
Kwa unasema hivyo?
Kuwa na wewe ni sawa sawa ni kujikorogea sumu tu kunywa.
Kwa hiyo ulifanya kupiga askari wa akiba wa hapa kijijini, mimi siwezi kuvumilia.
Ni bora kukata kidole kimoja ili kuepusha kiganja.
Mara ya kwanza imekuja nyumbani kakataa. Kwaona hakutaki tena.
Tayari wewe hapa mtaani washakuharibu haribu, washakupindua akili yako.
Ah, kwa kweli mimi nimechoka. Yaani siwezi. Yaani siwezi kabisa.
Nisikilize kwa makini. Unanisikia? Hapa ndoa hakuna. Ndoa hakuna.
Yaani ananiona mimi kama boya, lakini mimi sio boya. Mimi mwenyewe najielewa. Mimi mwenyewe gaidi kitambo ile ile, mtoto wa Keko Tandale Kota pale Magomeni, ngumi jua unakaa kweli, chimba kidevu. Sisi wauni wa Keko bwana, ile oi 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 mkazo ule papa unakaa kweli. Kitambo hiko mimi naimba hip hop najificha siri, jicho najificha. Anakuja mimi anatisha mwanamke, mwanamke nani? Mbele ya mtu kama mimi mnyama ambaye binadamu sina manyoya, adikitative and my house now. Najielewa sana. Mwanaume haogopi, mimi mwanaume kweli ujue. Piga bichwa moja unaambiwa toa meno yote ya sekunde. Unakuwa unaniumbisha mimi sina akili. Na ndio maana sikupendi kinoma.
Ulichokuwa unaongea.
Saa ngapi?
Ongea ulichokuwa unaongea. Saa ngapi sijakusikia?
Acha kunyanyasa nchi. Si ndio maana yake unalaumu nchi.
Waifanya muelewa, si ndio eh?
Saa ngapi?
Waifanya muelewa, si ndio?
Jamani, saa ngapi?
Nimekwambia ongea ulichokuwa unaongea.
Nimekaa mwana Simba, mimi nilikuwa najiongelesha.
Sasa sikiliza, kwa sababu nakunyanyasa, begi lako hilo hapo.
Ah, jamani, mbona hayo sio maneno.
Kwenda. Kwenda.
Mimi sijazungumza maneno.
Kwenda. Nenda bwana, mimi sina kutesa bwana.
Umenielewa?
Nenda.
Ah, nielewe.
Kwenda bwana.
Ah, nielewe, njoo basi nielewe.
Umesikiza nilichoongea? Sirudii mara pili.
Nimeelewa.
Nimekwambia nenda, wewe sina kutesa.
Ah, mimi napiga magoti.
Nenda. Sikutaki.
Wewe muulize shahidi stuli, sijaongea lolote, shahidi stuli. Muulize stuli.
Hiyo stuli naongea.
Tuiulize alikuwepo.
Hebu iulize tu na hiyo stuli inavyoongea nione na mimi nishuhudie inavyoongea hiyo stuli.
Bwana mdogo. Bwana mdogo.
Najitoa ufahamu eh.
Hapana, huyu ni bubu. Kwa ishara zake wewe kama unaelewa mabubu ungeona ishara.
Basi ndio uondoke.
Sasa tukae tuelewane.
Sitaki kuelewana na wewe.
Tuelewane basi. Unajua unavyokaa ujue, tukae tujadiliane, mume tunajadiliana, tusonge viugali, mlenda, kachumbari kwa mbali, tujadiliane.
Kusema kweli Sala unitendei haki. Kwa sababu kila mimi ninapohitaji jambo langu unajizungusha zungusha, mara kesho, mara kesho kutwa, mara kesho, nitendei haki dada.
Mimi mtoto wa kike na heshima mtoto wa kike kwa kwenye ndoa. Wewe unataka tu jambo lako litimie, lakini kuoana hutaki. Nafikiri nini?
Kweli, lakini Sala mimi nimeshatoa mpaka posa.
Nakushangaa kuko kwa mwenye manati ya nini? Subiria nije ndani kabla tuziwe vizuri. Unataka tuanze sasa hivi?
Mimi nifanya vitu vingapi?
Mjomba.
Anko.
Nimekuona mjomba wangu vipi?
Eh? Shikamoo.
Marhaba, mbona umepotea?
Ah, tupo anko, karibu.
Asante.
Anko.
Haya, kulikoni? Mbona kimya?
Anko tupo.
Upo?
Anko tupo, lakini mambo yanakuwa mengi sana.
Yaani mjomba umepotea kweli kweli. Mambo ya dunia yanakuta.
Naona anko nimekuacha kipindi kile, lakini sasa hivi anko kidogo kitambi. Maisha mambo sio mabaya anko.
Ndio maana yake.
Eh?
Haja kubwa napata, haja ndogo napata na shida gani?
Ah, tena anko.
Maisha haya.
Anko karibu sana. Karibu. Ah,
Ngoja kwanza kabla karibu wala nini. Kuna kitu nitaka kuzungumza hapa. Hebu niintroduce kwanza. Uniintroduce vizuri nikuelewe na nimuelewe.
huyu ni my sweet yangu mimi.
Yaani ndo mke wako. Umeoa ndoa kabisa au ndo?
Nishamposa tayari, huenda akawa mtarajiwa.
Umefanya la maana sana. Haya, twende sentence yako, ulikuwa unataka kuuliza kitu gani?
Anko nilikuwa nakizungumza mimi bwana kuhusu ndugu yangu Ngosha, mimi simuoni na wala ofisini pale haji. Eh?
Na ndio maana amsemaje wewe umepotea muda mrefu. Mpaka ya kidunia yanakupita. Ngosha. Wewe una habari ya Ngosha? Bora wewe unatarajia kuoa kwa raha zako, mwenzako kaolewa.
Kaolewa?
Ndio maana yake.
Ah, shida. Anko. Ngosha kaolewa?
Ana kibenteni. Lo.
Yala bwana.
Kaolewa kapata kimenteni ni kibenteni. Lo, kaolewa.
Yaani mwanamke au kaolewa na mwanamume mwenzie?
Mwanamke kamuoa Ngosha, yani Ngosha kaolewa na demu. Kaolewa Ngosha kawekwa ndani, kapata kibinti ambacho kina hela zake kwa raha zake, katiwa ndani, kawekwa ndani Ngosha kwa raha zake na kimenteni.
Ngosha kaolewa?
Ndio maana yake. Bora wewe unataka kuoa safi sana. Tunaka tano mwana wane safi. Hayo ndo maisha bwana.
Mambo makubwa sana anko haya. Mimi anko nashukuru sana. Pia nimefurahi kukuona anko wangu. Huyu ndo kama nilivyokuambia ni mpwe wako.
Ndio.
Ehe, kwa hiyo sisi tupo anko wangu na karibu sana.
Kwa vile wewe ni handsome boy, lazima uchague na mtoto beautiful.
Ndio.
Tena mnaendana kwa raha zenu.
Ndio.
Yaani upati shida tu hata kwenye tai kizimika taa usiku unamuona tu. Oh, umeme umekatika wewe unamuona tu kwa raha zako.
Ndio.
Na mbaya zaidi ukiwa na mtoto mzuri kama huyu, upate malaria mjomba miaka 5 kwa raha zako. Habari ndio hiyo.
Lakini ni kweli.
Unasikia kwenye radio malaria malaria, wewe unakula la duniani.
Eh? Anko, ila anko sasa hivi kitabu kimeshuka.
Habari ndio hiyo. Nishuke wapi wewe koma wewe una wazimu.
Anko.
Baadaye sawa?
Haya poa.
Epukana na kuolewa sawa?
Haya bwana.
Wewe, kwani Ngosha si mwanaume wewe?
Mwanaume.
Sasa anaolewaje?
Hata mimi nashangaa baby.
Dunia imevaa sketi. Kabisa. Basi na mimi nikuoe.
Kirahisi rahisi tu. Ah, acha basi hala wewe. Huwezi kunioa vipi? Ama kweli ndugu yangu, ukistaajabu ya Musa utaona Firauni.
Wewe umeanitaka minafiki yako bwana.
Ngosha, hatua uliyofikia ndugu yangu, Mungu atakusamehe.
Ah, wewe acha unafiki wewe bwana wewe.
Wewe mwanaume mzima unaolewa?
Sasa niambiaga nijiongeze baba, uliniambiaga vipi? Si nijiongeze.
Kwa hiyo nimekwambia ujiongeze ndo kaona bora uolewe.
Eh, wewe bwana wewe bwana wewe.
Sasa mimi mwenzako nataka nioe.
Sasa si utakuwa ni upumbavu huo.
Unisikilize, mtu ache masiara. Unajua Ngosha, wewe mimi ni ndugu yangu.
Ni kweli?
Sawa eh? Wewe ni mtoto wa anko wangu.
Sija kukatalia.
Na tumefanya kazi muda mrefu maskani, tumeheshimiana vizuri tu. Hata siku moja hatujawahi kukwazana. Mimi nilikaa hapa, ndugu yangu mbona sasa hivi simuoni? Mbona sikuoni? Uko wapi? Huko na huku mimi nikamchukua nilikuwa na wife chumba yangu nikamchukua nikaenda naye kwa anko kumtambulisha kwa mimi nataka nini? Nataka kuoa. Umeelewa vizuri? Baada ya kuulizia nikaambiwa ya upo umeolewa.
Wewe nakulaga vitu laini mimi wewe.
Oa jinsi kuolewa ndugu yangu.
Hii si kawaida baba. Mimi si kibenteni baba tena kistroko baba, kitonka. Nizikilete basi bebeshe, utakuja kufeli baba. Unataka kuoa kweli? Hey, unataka kuoa baba? Utakuja kufeli baba. Hata mimi ni mtu wa kuolewa tu. Kibenteni tu. Kisiroko baba. Mkanta wa mtiti baba.
Du.
Wewe unafanya kama ziara.
Uko vizuri ndugu yangu.
Kazi yenyewe la kutamaji. Unaona natakata mimi sasa hivi. Unaniambia nitonkeze, jentomeno. Jentomeno mimi.
Sasa sikiza mwanamke, sawa? Tena siku nyingi nilikuwa nakutafuta, upo? Usione vya leo ujue vimeundwa. Koma kumfatafata mume wangu, umesikia eh? Kama unampenda angekupangishia chumba nyoo. Tena ukome, wewe nichekee hapa sio kwenye maonyesho, umesikia? Nyoo.
Hivi muonekano wako na mtazamo wako hata ufanani. Eti ukome kwa chukua mume wa watu. Hivi kwa taarifa yako naweza nikambeba mimi yule kutoka nyumbani kwako nikamfuata nikambebelea mpaka kichochoroni. Ukiona hivyo umeshindwa kumtimizia, na ndio maana katoka moja mbili mpaka kuja kwangu mimi. Sawa?
Na kasoro gani mbona siku zote nipo naye?
Hey.
Wewe ujiulize mwenye kasoro gani kwa sababu gani unasimama naye chochoroni? Mimi namsubiria ndani. Sasa namsubiria ndani na mchochoroni nani mwenye mume wake? Sasa sikiliza malaya, umesikia? Ukome tena ukomae, umesikia eh?
Sisi tunakuja kwa chakula na wewe endelea kumwaga pesa.
Sasa kwa taarifa yako sasa.
Kwanza mwendani wewe unavyojiangalia kuanzia chini mpaka juu.
Hatuendani mimi na yeye, hatuendani vipi?
Nini?
Wewe unavyojiona unajionaje?
Yule mimi sijampigia, tafuta nipigie, wala sijambipu wala kumuomba namba za simu, kaja mwenye kunaona mtoto wa Kimakua nimetulia. Upo nyonyo?
Sasa nikwambie kitu kimoja. Sasa tena nisikize kwa makini sawa? Kama angekuwa nakupenda ningekupangisha chumba. Mule mnaposimama uchochoroni ndo anakupenda.
Wewe kakupangishia chumba.
Sasa sikiliza nikwambie, kama una akili, yule nimemjengea babu upo, hajakwambia eh?
Wewe kakupangishia chumba. Sasa sikiliza. Nyinyi ndo mashuga mami wa hapa mjini mlioenea.
Hajakwambia. Huo sugar mami kadi yangu unayo?
Wewe unatoa, sisi wenyewe tunakula.
Kadi yangu unayo. Kwenda bwana wewe.
Nakwambia sishindi kula.
Ndio nishakwambia sasa, ndio nishakwambia.
Upo nyonyo? Nakwambia kula sitoshindwa.
Sasa sikiliza, siku nikija kukuona naye ama zako ama zangu.
Hey. Lo, watishie hao sio Rubi wangu fashion wewe.
Nishaongea nimemaliza. Tutaona kama kukutishia au vipi.
Unauma kweli wewe.
Nyoo.
Eti amekaa, oh, mume wangu sio kitu gani mume wako sio angekaa kwa mapenzi yote. Kumbe onyesha unani ubunifu mtu wa kike kwa hivyo una kasoro maana kanifuata mimi. Bibi kula lazima nitakula. Upo nyonyo? Tena sikuogopi na wala sikukohoi. Nyama wewe.
Naye kila muda Chooni?
Niliweka mipango.
Ah, hiyo mipango.
Nilikuwa na setting mipango bwana.
Rafiki yangu karibu. Huyu ndio mume wa pili nilokuambia.
Nashukuru.
Yule si unamjua eh? Sasa huyu nimeamua kumpangishia hapa kutokana kwa watu wawili, si unajua tena wanaweza wakagombana afu kwa utatu.
Matela mayo.
Asante. Sio unamsalimia kilugha bwana, anajua bwana.
Ah, lijuwake kumbe. Na saizi mchana mama.
Salama tu za kwako.
Nikimshukuru huko Mungu za kwangu hapo. Kidogo.
Mzoee mwenzangu.
Ni kweli kazi ya Mungu.
Karibu bwana, karibu sana mama.
Asante.
Ah, si ushapika?
Nimekoroka mama.
Sio umekorogaje?
Nimekoroka tu.
Stela, samahani. Naomba kidogo niwahi sehemu.
Au kwa sababu mama umenikutaka vibaya leo nilikuwa toi.
Hapana shemeji.
Ni hali yangu tu leo imenicharukia lugha asubuhi mama.
Bwana, hebu tuingie ndani bwana, utie baraka. Chakula kashapika.
Mama.
Hebu karibu utie baraka bwana.
Hapana bwana Stela. Hapana, kuna sehemu.
Tende kwanza chengati ya nani?
Shemeji nashukuru.
Njoo ulambe kwanza.
Lakini
Nimepika nimekoroga njoo kwanza ulambege bwana.
Njoo utie baraka bwana.
basi sawa.
Ah, Mungu nitaka kubembeleza sana.
Unaenda wapi? Unaenda wapi?
Tunakwenda masafari yangu mama leo kwani vipi bwana?
Unaenda safari yako vipi? Unaenda safari yako vipi? Kupika swala kupika na macho nani?
Sasa mpaka tuseme kwanza. Najua nilikuwa nikwambia kitu kimoja mama yangu, sawa? Mimi sijasomeaga kwanza na hoteli management kusema mimi nimekuja hapa kupika tu, kila siku kupika tu.
Kwa hiyo mimi nikupikie, nikufulie, yani kila kitu nikutafutie pesa ya kula wewe. Mimi sifanyi hiyo kazi, umesikia? Sifanyi hiyo kazi hapo, hujaja kukaa tu hapo, umekuja kupika. Kazi zote ufanye huku ndani. Mimi kazi yangu ni kukutafutia hela ule. Umesikia? Sipendi ugomvi na wewe.
Lakini ngoja nikwambie kitu kimoja mama yangu. Mimi kwanza unajua kabisa mimi mwanaume wako. Sawa? Hata kama umenioa lakini mimi mwanaume wako.
Ndio majibu yako, si ndio eh?
Mimi shughuli zangu zingine hapo kumbuka mimi ni mwanaume kwanza.
Wanaume wako huko, umesikia? Wanaume wako huko, kama ungekuwa mwanaume ungekuwa unaenda kutafuta wewe. Sasa mbona mimi nakutafutia kama wewe mwanaume?
Sasa ndio kila siku nipike mimi bwana, nipike mimi.
Ndio nishakwambia nenda kapike.
Mimi sijaumbiwa kupika kitu bwana.
Nenda kapike, nataka kula mimi sasa hivi nina njaa, nenda kanipikie mimi nile.
Hakuna mimi naona masafari yangu leo na wewe pika.
Nishakwambia nenda kapike.
Unaona sasa?
Kwenda kapike.
Wewe umenioa kwa ajili ya kupika tu mama.
Wewe unataka na mimi. Nenda ndani kapike wewe.
Taarabu ni kali kweli wewe. Eti nikitaka kufanya nini? Kufanya nini? Utaumiza moyo wangu. Ah, hata ukifanya nini? Sisi tunatoweka duniani.
Naona fagia fagia.
Bana, naweka majibu yangu sawa mama.
Eh.
Mama.
Kuna muda zikitoka zinatoka, zikiingia zinaingia. Kuna muda unakera, kuna muda unanifurahisha.
Unajua nikwambie kitu? Uponko wangu mimi ni kama tu upepo wa bahari mama. Mmoja mwingine kusini, muda mwingine huku magharibi. Sasa hivi akili imerudi.
Sasa sikia mimi naenda hivi, si unajua kama leo zamu ya yule.
Wabeja lolo. Najua mbona. Wewe hata muda mwingine ukitaka kuondoka, wewe nenda tu. Kuhakikisha hapo ndani tu kumeachwa mahela, mimi nipikege migwabwa na mintondo.
Na sio?
Linafanya kazi.
Basi mimi naenda, hela nishakuachia mezani hapo, kama kutakuwa na tatizo utanipigia.
Nitakupigia mama yangu. Tena wati, siku nyingi usiniagege, unakwenda tu. Unafanya mambo yako unarudi. Chamani nyi chamani kwa kweli Mungu we. Wanaume tumeomba mateso nyinyi jamani. Mwanamke ninakwambia naondoka kwa mwanaume naona kubali kabisa. Tena unajua kabisa ninakwenda kulenkwa. Wewe unakubali tu. Hey! Jamani nyinyi jamani. Lakini si nimechagua mwenyewe tu kuolewa jamani, mimi nikae hapa nimpikie mume wangu vyakula mbilini hapa. Nataka mwenyewe kukaa mbilini, acha nikae tu mbilini.
Wewe unajua thamani ya usingizi?
Sasa mimi kwa sangizi baba. Basi nafsi yangu.
Yaani ile ndoto nilikuwa naota niko darajani la Tazara, ungejua.
Umenikukurupusha sana.
Sio nimekukuruputa kwanza.
Wewe unajua mimi nilikuwa naota nini?
Na kwa nini dhulumu nafsi yangu sasa baba?
Wewe nakudhulumu nafsi yako mimi Israeli.
Baba Israeli baba, ile tumbo langu mimi.
Wewe ile mimba mimi ndio ya kwangu mimi, kwa maana kwamba hata mate ameanza kutemea kwenye chumba changu mimi, tunaelewana?
Wewe unaleta mambo ya kijinga kumpe wewe. Unaleta mambo ya kijinga wewe.
Nani mjinga? Wewe Mayo mwelewa.
Wewe usiniite mayo nakwambia usiniite mayo mimi wewe.
Kwenye timing ya nguvu.
Unaniita mimi mayo wewe?
Wewe Mayo, wewe Mayo.
Usiniite mayo mimi nakwambia wewe.
Wewe nani?
Acha Mungu usiniite mayo wewe.
Wewe kwenye paringi, kwenye paringi, kwenye paringi utulie sana kwenye paringi.
Sema mayo kwanza. Wewe unaleta mambo ya kijinga mimi na wewe.
Unanielewa Mayo? Kwenye paringi utulie.
Usiniite mayo nakwambia usiniite mayo wewe.
Utulie.
Wewe usiniite mayo wewe.
Nini jamani? Nini? Nini? Wewe nini? Nini?
Eh?
Kwani vipi?
Ananishika nyonyo.
Wewe umefuata nini hapa?
Sasa kama huduma mama.
Umepata huduma kwani kwa mimi siwezi kuletea huduma?
Wewe toka asubuhi napiga deki tumpo tu maji.
Umepiga deki. Yaani wewe mimi unani jamani.
Unanielewa? Huyu mweusi kapua ya mbwa huyu. Unanielewa? Amekuja anasema uje uzito ni wa kwangu mimi, anaufuatilia, sipendi.
Wewe tulia kwanza.
Yeah.
Sitaki mimi sitaki kugombana, umesikia?
Nakupiga kwa.
Sitaki kugombana mjue. Mnanichanganya. Umesikia? Nishaambia kabisa muamuzi wa mwisho ndio mimi. Mimi ndio muamuzi. Kwa nini mnagombana? Eh?
Tanitaje mayo sasa bebeshe, tanitaje mayo mimi.
Wewe hapa umefuata nini bwana?
Ah, wewe nimekuja kui.
Wewe mweusi kapua ya mbwa wewe. Hey. Naelewa sana.
Nakula tango tu kama umenunuliwa wewe.
Nakusaidiaga bana mama we.
Unanisaidia nini? Kama ungetaka kunisaidia si ungesaidia ile tumbo.
Sasa kama nikusaidiaga nini mimi? Mpaka natapika mimi jana.
Unatapika wapi na uongo wako? Hata hujawahi kutapika.
Kama jana nimetapika mimi wewe. Eh bwana. Ah, nimetapika sana tu. Jana. Ngoja kuwepo.
Alafu juzi yaani umeniuzi wewe. Habari za kufuata hela kula wakati mimi najua wajibu wangu. Mimi si najua kwamba huku wewe huna hela kula na kuja kukupa. Unaenda kufanya fujo kule maana yake nini? Alafu mwenzio unaenda kufanya. Mbona wewe mwenzio hajawahi kufanya fujo hapa?
Ni uvumilivu nakula siwezi bwana.
Yaani umeniuzi kama nini bwana?
Uvumilivu. Njaa mpendezi mtu kama suti bwana.
Njaa kwa nini sinajua wajibu wangu? Kwani mimi sijui wajibu wangu kwamba unatakiwa kula? Kwani mimi sijui?
Sasa wajibu zongeacha hela mtu wangu, ungeona kama nimekuja bure mimi. Nimekuja mimi sijakula, mifilingi imedata. Kaiwaze kitu mama.
Kwa hiyo yule alikuwa unagombana naye ndo alikuwa anataka kukupa hela hiyo.
Kumbe nikufuata wewe tu, yule kaniingilia mimi kwenye maamuzi yangu.
Kwa kuingilia kati ndo umemwingilia kwake. Sipendi, sipendi, shakwambia sipendi. Utaniuzi sasa hivi afu mimi sitaki kama naongea kitu cha kweli unabishana.
Basi bwana, wewe kukasirikaga mimi mwenzako sipendagi wewe.
Wewe jishauri.
Ah, usinune bwana.
Tena sinune unauzi bwana.
Ukinuna kama shauri yako hayo. Inanikera mimi. Sawa? Usinune bwana.
Yangu nimekuita hapa kwa jambo moja tu, naomba unishauri. Yaani hapa nilipo nipo katika wakati mgumu sana. Kama unavyonijua mimi rafiki yako na wanaume wawili na wote naishi nao.
Nalitambua hilo.
Sawa. Lakini hapa nilipo rafiki yangu sikufichi. Yaani ni ugomvi kila siku, kila kuitwapo leo. Ugomvi, nafanya kazi ya kuamulia. Yaani hapa nipo sielewi, na kama unavyoniona hii hali yangu. Yaani hata sielewi nifanyaje kwa kweli. Yaani mpaka nahisi kufa kufa, yaani sielewi kwa kweli, sio nifanyaje. Eh?
Hebu subiri kwanza. Kwani huu mzigo ni wa nani?
Yaani kwa kweli kujua kwamba huu mzigo ni wa nani kwa kweli siwezi kutoa jibu.
Sikiza Stela nikwambie. Haya ndio maisha uliyojipangia kama wewe, unaona? Na hauna budi kukabiliana nayo. Hebu fikiria. Leo hii wanagombana hivi. Ipo siku atakuja kusukuma wewe, utakuja kuingia katika matatizo makubwa. Kama leo hii unapata matatizo hivi, nini hatima yake? Eh? Au nini mwisho wake? Cha msingi, kaa chini, tafakari. Lipi uchague, unaona? Au kama sivyo, vuta subra, miezi isogee, ujifungue mtoto salama, tujue ni nani baba mtoto, unaona, kati ya Ringo au nani Ngosha, si ndio? Kwanza sasa hivi utandawazi umeshakuwa mkubwa, unaona? Hakuna haja ya kuumiza kichwa. Kuna DNA, utafuta DNA, Itajulikana hapo hapo.
Rafiki yangu hujajua tu matatizo nilionayo. Yaani kukichwa asubuhi kwanza, yani asubuhi kukicha kucha basi mimi nawaza tu kwamba sijui leo itatokeaje, sijui leo itatokea ugomvi wa nani, sijui yani yule mara haji hapa yule, yani ugomvi haueleweki kwa kweli. Mimi sina la kwa kweli, sielewi, yani sijui ndo nataka siku za mwisho mimi hata sielewi kwa kweli. Ukiwaita pamoja hivyo wanafanya kazi ya kugombana, anafanya kazi ya kuamulia, yani da mpaka najuta kwa kweli.
Basi fanya hivi, mshauriane, unaona, au kama sivyo kaa nao mbali kabisa.
Unaona? Yaani rafiki yangu
Kama inashindikana, basi tafuta wazee, unaona, ukae nao chini, washauriwe nini cha kufanya, ili wewe usiwe nao karibu, la sivyo watakuja kupigana wale, watakuja kuletea matatizo. Shauri zako.
Sasa bebeche. Mimi nimekuita kidogo baba. Kuita kidogo baba. Na matatizo mwenzio baba.
Ndio.
Na majanga makubwa tu kabisa.
Unachotakiwa kufanya ni kuzungumza. Kwa sababu wewe ni ndugu yangu. Najua mpaka umeniita mimi basi kuna jambo.
Ni kweli kabisa.
Zungumza.
Shemeji lako kwanza pale ipo baba. Liko kwenye matamu huko. Lakini baba ni moto kabisa.
Na maana shemeji yangu ameenda zamu.
Hey.
Unamaanisha kaenda kwa mwanaume mwingine, sio?
Ndio baba. Hey. Sasa sielewi kabisa ni mimba lako au mimba la yule baba. Yule kibwinto.
Yaani unamaanisha kwamba yule mwanamke ni mjamzito.
Hey.
Alafu sasa wewe unashindwa kuelewa ujauzito ni wa nani?
Sijui kabisa.
Wa yule mume mwenzio au ni wa kwako wewe?
Hao ni wa kwangu mimi.
Ndugu yangu Ngosha, na ndio maana muda mwingi nakwambia ujiongeze.
Hey.
Sawa? Wewe ni mtu wa bara.
Ndio baba.
Yule mume mwenzio ni mtu wa pwani.
Hey.
Sawa? Asili ya watu wa bara ni watu wenye nguvu. Kwanza wanalima sana, wanachunga ng'ombe sana na wanakula dona.
Dona na vichwili.
Sawa?
Hey.
Na asili ya watu wa pwani ni kula vitu laini laini, rojorojo. Sawa? Kwa hiyo kwa jinsi ulivyoniambia mimi, katika akili yangu moja kwa moja nimejua kwamba ule ujauzito ni wa kwako.
Hey. Hey, wabeja, wabeja, wabeja.
Umeelewa vizuri?
Hey.
Sasa mimi ninachokuja kukiona hapo cha kukushauri, pambane.
Hey.
Kwa sababu usipokuwa makini, watu wa pwani ni wachawi wewe.
Na ndio maana nikakuita wewe baba, uje kwanza asije baba yangu, uje wewe. Wewe unajuaga vipi wewe?
Wewe si mtu mzima bwana.
Hey. Limemoli kadi lako la 4G hilo baba.
Kwa hiyo mimi ninachokuomba sasa, umeelewa vizuri?
TV 8 hilo.
Yaani katika swala hilo mimi nishalimaliza kwangu.
Ah, mimi ndio maana nikasemaga uje wewe, asije baba.
Sawa? Unasimama kama mwanaume unatetea nini?
Shati langu.
Mimi nimaliza. Au kuna jingine?
Sisi tunapampana baba.
Sawa.
Ujauzito uondoke kule. Sio kweli wewe. Hapa ndo kwake. Toto likitoka kama mimi tu. Yote. Kama ukuta wa tambi. Mama wangu. Unataka uniamsha amsha tu, unataka kunitia mapresha wewe.
wewe naye umezidi bwana kulala lala kila muda kulala, asubuhi ulale, mchana ulale, usiku ulale, mara hata ueleweki.
Unajua usiku nimefanyaga nini?
Unafanyaga nini?
Hujui.
Ushaanza uchokozi wako.
Mji wake bwana wewe.
Sasa sikia nikwambie, mimi nataka niende kliniki. Si unajua leo siku ya kliniki au ndio twende basi. Sasa umelala hapo vipi?
Nisikilize kwanza. Kliniki watu wanaendaga mara moja tu. Tena kwa ajili ya kupima. Huku mbele mnakwenda wenyewe.
Kama mtu umpendi ndio utaenda siku moja, lakini kama mtu unampenda kila siku utaenda. Twende kliniki.
Wewe Mayo wewe, sema unajidekezaga wewe, unajidekeza kweli. Nisameheke tu Mayo.
Basi mimi ngoja niende bwana. Ila nikishatoka kliniki napitia kule. Si unajua leo zamu ya yule huku sirudi.
Sasa hapo na haribugi mifilinki hapo. Hapo ndo napoweka mifilinki hapo. Sasa ujauzito langu, wewe ulipeleke kule. Kwa nini mama?
Kwani mimi nimekataa kama sio wako?
Sasa kumpe.
Sasa unajua zamu ya yule, mbona mimi nikija hapa nalala siku mbili kule na siku mbili, sasa inakuwaje wewe?
Ah. Hebu acha ujinga wewe bwana.
Bwana mimi naenda bwana.
We, Mayo, Mayo.
Tarudi ndio. Kama leo zamu yako mimi nitarudi.
Mayo, Mayo, Mayo. Unaharibu mifilinki hivyo. Unataka kwenda huko bwana. Hiyo ni mimba yangu mimi. Unakwenda kufanya nini huko mama? Wewe nenda kliniki rudi huko. Ha. Tawo nichanganyaga sasa.
Kwa unabishana na mimi au?
Sio nabishana mama. Nakwambiaga tu hii mimba yangu mimi, si langu.
Mimi naenda bwana.
Ah, wewe bwana sikiliza kwanza mama yangu bwana. Urudi.
Nitarudi.
Unaona sasa.
Kama zamu yako leo nitarudi.
Unaona sasa mambo yako wewe. Mayo, Mayo.
Yaani yanko ukiona tu ukiangalia lile pale ujauzito, mimi nasema ni wa kwangu, kwa maana kwamba wanasema binadamu ukipitiwa na jini mkubwa sana, vinyoleo vinasisimuka. Kwa na mimi huyu nikionana naye, unaona viungo vyangu vina nini? Vinasisimuka. Kwa kivyovyote huyu ni mwanangu.
Wewe baba wewe, baba wewe. Ngope Mungu baba. Hata lankolile nimeleka mimi. Hey, nimeleka baba mimi.
Huyu amelenga.
Amelinga
Yaani nimejitahidi kuleka baba.
Yaani ana uhakika kwamba mtoto hapa akitoka, yani chata copyright na yeye mwenyewe amelenga.
Ni kweli kabisa.
kweli? Kwa hiyo anasema amelinga.
Eh, baba.
Inawezekana kama amelinga, kwa maana kwamba mara nyingi mimi huwaga nalinga gizani. Ndio,
Unaona lenga gizani mtu kalenga mchana.
si ndio?
Okay.
Wabeja.
Inawezekana, okay. Sasa yote huyu mama ndio mwenye ukweli.
Ndio bwana.
Kama atajua kama mimba ya weye ama ya huyu.
Wabeja.
Akizaliwa mtoto mwenye afya yenye mgogoro basi ya huyu. Mtoto mwenye afya kidogo inaeleweka basi wa kwako. Lakini huyu ndo mwenye uamuzi. Haya, niambie mama, sema ukweli kabisa, mtoto wa nani? Usije ukadanganya, Mungu hapendi uongo. Ukiongopa.
Mimi kwa kweli kwa sasa hivi siwezi kuongea kwamba mwenye mimba ni mtu fulani. Kutokana na nini? Huyu nakutana naye, yule nakutana naye.
Ndio.
Sawa. Mimba mtoto akishazaliwa ndio itajulikana, lakini mimi kwa sasa hivi sina jibu lolote.
Ah, jamani, ngoja kwanza, hebu tumuulize mtoto, yeye atasema baba yake ni nani.
Una kazi hilo hilo.
Sasa nitamuulizaje mtoto?
Hilo nalo neno, okay. Bwana mkubwa umeelewa, lakini mimi na wewe sisi watu wazima. Sisi ndo tunaamua. Sio umekaa tu kipala kama za kamali na wewe unachangia maisha, sawa?
Mimi nina mila ya kwetu.
Mila gani? Ni mbona vipi?
Nataka mate.
Mate ya nani?
Nijue mtoto wa huyu au naomba mate.
Mate.
Baba, mimi siwezi kukupa mate. Sawa, mate mimi nakupa.
Naomba mate.
Nishaongea hapa baba kwamba hivi atakapozaliwa mtoto itajulikana.
Baba, hebu ngoja ngoja samani kwanza. Hebu ngoja tuheshimiane. Hebu naomba tuheshimiane, sawa? Sasa hayo mate. Unataka kuhesabu hela ama unaomba mate kiushirikina?
Naomba mate nijue mimba ya huyu au ya huyu.
Mimi siwezi kutoa mate baba, nakuheshimu.
Acha ushirikina. Na usitoe mate, na usitoe mate, usitoe mate. Ukitoa mate. Baba samani, hebu katulie kwanza. Samani tuheshimiane. Acha ushirikina, kakai kule. Wewe mweoni unaomba mate? Jiangalie. Hata ufanani. Mate ya nini? Hata naomba mate. Una wazimu.
Unataka mate? Awe bwana, mate ya nini bwana?
Wala kuharibu baba kiumbe. Wala kuharibu kiumbe.
Unajua nimekaa hapa najiuliza, huyu bwana askari gani anakuja kuchukua kodi nyumbani? Nikaja kugundua hapana, sio askari. Askari gani ana dread? Sio sheria ya nchi yetu. Kumbe ni wewe mwanangu mwenyewe. Niambie bwana.
Da, yani unajua leo nimekurupuka tu kitandani kurupu. Nimekumbuka mbali. Yaani nimekumbuka tupo jeshini kule kitambo.
Ndio.
Mimi nimefukuzwa jeshini kisa kwa kufuga dread, alafu wewe umefukuza kisa una mtumbo mkubwa kitambi.
Unajua ukiwa na kitambi kama unapiga mazoezi kinaondoka. Sema uvumilivu mimi ulinishinda, mazoezi makali sana. Karibu ndani.
Ah, hapa kuna tosha ndugu yangu.
Mbona leo mapema sana?
Vipi kwani wifi yangu yupo ndani?
Unajua wanawake bwana ametoka. Unajua wanawake huwezi ukawapangia. Kwa hiyo akijiamulia yeye na yeye ndo ana hela zake, anaondoka.
Unajua si watu wazima ama mtu mzima siku zote ni sawa sawa na jalala.
Ni lazima ujue utu uzima ni dawa, ndio maana lazima uwe jalala. Hilo ni kweli,
Sasa kama jalala, yani ina maana chochote kinatupwa, uchafu wote mtu alioshika akipita akiona jalala anatupa.
ndio maana yake.
Na uvumilivu la mbivu, eh? Nakuomba uwe mvumilivu.
Mimi mvumilivu tangia zamani, wewe unanijua vizuri. Mimi uvumilivu ndo kawaida yangu, kwa hiyo sina shida.
Najua na yani katika uvumilivu na umejaa uvumilivu na ndio maana mpaka shavu linakutoka uvumilivu wote umekujawa.
Minyoi bwana. Ehe.
Sasa vumilia lakini.
Mbona Mbona unanizungusha kama ukute? Wewe niweke wazi ili najua bwana nikusaidie kama kuna tatizo. Ndio bayana. Ndio maana kunaitwa bayana.
Bwana, shemeji yangu unaye tena katika dunia hii. Bahati mbaya.
Yaani unaniambia kwani mke wa kaka yako ameugua tangia lini?
Sina maana hiyo.
Maana gani?
Yaani namaanisha hivi, nyongo mkaliaini wako la Azizi ambaye mimi kuna nakuja huku najifanya nimepandisha vijini hapa, kumbe nina njaa. Nimeanguka bana, kanipa vijuisi visoda, nimeshiba, nimekimbia. Nimekuja hapa najifanya sijui tumbo linaniuma, kumbe hamna lolote. Ndio yeye ambaye huyo. Bahati mbaya. Vumilia.
Aka?
Vumilia, ukilia tu na mimi nalia. Vumilia.
Ina maana mke wangu na mimi nimetoka kuongea naye asubuhi maneno ameniambia ya hekima sana. Kwa maana kwamba ndio alikuwa ananiaga, si ndio?
Ndio.
Kwa hiyo alikuwa ananiaga.
Ndio.
Alikuwa ananiaga. Alikuwa ananiaga, si ndio?
Usilia sasa, ukilia na mimi nitalia, ukilia tu na mimi nitapandisha nitalia.
Alikuwa ananiaga, si ndio?
Ndio.
Naomba nizimie.
Ah, usizimie, mwili mkubwa, usizimie. Eh, baba, usizimie baba. Mwili mkubwa wa baba wewe.
Yaani wewe hapo unaama.
Yaani kwenda wapi sasa mimi?
Nasemaje unaama?
Baba, baba, kumbe unijui mimi eh?
Nimeongea na wana wamejiandaa vyema sana. Wanabeba nyumba Kisarawe inaenda.
Lakini sana wewe nyumba yako hii baba.
Wewe nyumba yako.
Sisi ni wale wa mtaani huko.
Wewe hapa unaama.
Wewe nitakuchomeka wewe.
Wewe chomeka.
Nitakuchomeka wewe.
Cheza cheza na sura. Ah, cheza na sura hii hapa.
Nitakuchomeka na kwa wewe.
Piga sura na cheza na sura.
Hey. Ah, nini tena? Mbona mnagombana gombana asubuhi asubuhi? Mmeshakula kwanza mpaka mnagombana?
Ndio ni chakula si ndo marehemu.
Acheni ujinga. Tatizo nini? Mbona mnagombana gombana? Mwanangu vipi?
Hadi mambo ya kitinka hadi nyumba peleka Kisarawe baba.
Nini?
Nimeongea.
Anataka kwa nyumba peleka Kisarawe kweli?
Nimeongea na wana tuibebe nyumba tuipeleke Kisarawe.
Mbona mnaongea utumbo utumbo, nyumba na inatembea gari na matairi, nyumba Kisarawe? Au mnaibeba vipi?
Anaweza nani sasa?
Hebu sikizeni kwanza, sawa? Acheni ujinga wenu. Nyinyi watoto wa kiume, msipende kugombania gombania vitu sio vya kwenu, sawa? Mwenye nyumba ameshafariki dunia. Wewe kama ni mke mdogo, si mke mkubwa, hiyo acheni nayo, sawa? Fanyeni kazi, kwa maana hiyo mtafanikiwa kimaisha. Lakini sio kugombania nyumba ya marehemu ameshafariki dunia. Kwanza marehemu mwenyewe hati ya nyumba kamwachia mamake mzazi. Nyinyi mnagombana gombana bila sababu, maana yake nini?
Ndio. Hata na mama yake ndio.
Sasa wewe unasema ya kwako, wewe nyumba ya kwake, mnagombania nyumba? Ah, twende twende.
Ndio.
Sasa hivi na hapa nyumba yangu naacha hapa baba, mimi hapa.
Uache nini utakuja
Huyu bado mbishi, ujue bado mbishi.
utapigwa juju, utafariki dunia hii. Hebu twende huko. Unagombana kwa nyumba maana yake ni twende huko, achana naye.
Nitakuchomeka mimi.
Mchomeke vipi?
Unichomekeje, unichomekeje?
Basi na wewe baba tulia.
Ndo nabaki nayo. Nyumba ya marehemu